Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa Moscow itaangalia pendekezo la kutoka nchi za magharibi ili kuanzisha tena uhusiano, lakini sasa itazingatia zaidi kuendeleza uhusiano wake na China. Sergei Lavrov alishutumu nchi za magharibi kwa kuunga mkono Russophobia tangu Moscow ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine, ambayo ni namna Kremlin inavyofafanua uvamizi wake. Ikiwa magharibi wanataka kutoa kitu katika suala la kuanzisha tena uhusiano, basi tutazingatia kwa umakini ikiwa tutahitaji au la, Lavrov alisema katika hafla, kwa mujibu wa maelezo yaliyo kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia. Russia lazima iache kutegemea kwa njia yoyote ile vifaa vinavyotoka magharibi, alisema. Lengo la Moscow sasa ni kuendeleza uhusiano na China. Russia ingependa kutegemea sisi wenyewe tu na kwa nchi ambazo zimejidhihirisha kuwa zinaaminika na hazichezi muziki wa waimbaji wengine, alisema. Ikiwa nchi za magharibi zitabadilisha mawazo yao na kupendekeza aina fulani ya ushirikiano, basi tunaweza kuamua. Wakati hayo yakijiri, nchi kadhaa za magharibi zinaendelea kutoa silaha mpya kwa Ukraine, ikiwemo helikopta za mashambulizi, vifaru na mifumo ya makombora. Ukraine itapokea makombora ya kujikinga kwenye meli ya Kimarekani kutoka Denmark na silaha nyingine kutoka nchi nyingine 20. Hayo yalielezwa na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin kufuatia mkutano wa kikundi cha ushauri kuhusu usaidizi wa Ukraine. Ninaishukuru sana Denmark kwa kutangaza kwamba itaipatia Ukraine vifaa vya kufyatua vinu na makombora ili kusaidia kulinda pwani, alisema. Makombora ya kupambana na meli ya Marekani yana umbali wa kilomita 124 mpaka 220. Na kulingana na marekebisho wanaweza kuzinduliwa kutoka kwa meli, manowari, ndege, mitambo ya pwani. Na kasi ya kukimbia kwa kombora hufikia 240 mita per second. Pia ninashukuru kwa msaada muhimu wa Jamhuri ya Czech, ambayo hivi karibuni imetoa helikopta za mashambulizi, vifaru na mifumo ya makombora, waziri wa ulinzi wa Marekani alisema. Nchi kadhaa zimetangaza kwamba zitasaidia kwa mifumo muhimu ya mizinga na makombora, hasa Italia, Ugiriki, Norway na Poland itasaidia na silaha pia. Pia niipongeze Uingereza kwa uongozi na usaidizi wake katika kuratibu usaidizi wa usalama na kwa kiasi kikubwa cha vifaa vya ulinzi vinavyoendelea kumiminika nchini Ukraine, alisema Lloyd Austin. Kwa mujibu wake, jumla ya nchi zaidi ya 20 zimetangaza vifurushi vipya vya usaidizi wa kiulinzi ambavyo vitajumuisha mizinga, makombora, mifumo ya ulinzi ya pwani, mizinga, magari ya kivita na baadhi ya nchi zimeahidi kusaidia kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Marekani ameahidi kuwa wanachama wa muungano huo wataongeza uratibu wa kuimarisha na kukifanya kikosi cha wanajeshi cha Ukraine kuwa cha kisasa. Kila mtu hapa anaelewa umuhimu wa vita hivi. Wanaenda mbali zaidi ya Europa, alisema Lloyd Austin.